Vikatajwa kuna mashindano mapya ya CAF Super League. Vilabu 24 vikatangazwa ambavyo vitashiriki kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa upande wa Afrika Mashariki ni klabu ya Simba ndio ilipata nafasi. Kwenye mitandao ya kijamii maneno yakaanza kuzuka. Why Simba? Kwa nini Simba si klabu nyingine? Hii kaa imezua gumzo sana. Mimi nataka nifahamu una neno gani hapo? Unahisi hiki kinachozungumzwa kwenye mitandao ni sawa kwa watu kubeza uwepo wa Simba pale, kwa sababu tunaona mafanikio ya Simba ndani ya miaka 5 inadhibitisha wao kupata nafasi kubwa kuliko vilabu vingine? Unaiwekaje sawa hii?
Watu wafuatilie haya mambo. Sasa kama ufuatilii huwezi kuyajua. Watu wamejifunika, wako tu tunaangalia mpira wetu wa Simba na Yanga. Ukiacha tu hilo kwamba Simba wanakwenda kucheza Super Cup, Africa Super Cup, lakini pia watu wamelalamika mpaka Simba kualikwa kwenye mkutano wa CAF. Lakini Simba kwenye Afrika Mashariki hakuna klabu inayolingana nayo kwa sasa. Sio? Una Simba kwenye uwanda wa CECAFA na COSAFA wanapitwa na Mamelodi kwa kukusanya alama, wanapitwa na TP Mazembe na nani hawa na Orlando Pirates.
TP Mazembe
Lakini wako nafasi ya 4 unajua Simba kwenye kukusanya alama kwenye mashindano ya CAF wakiwa na alama zao 28, sio? Niliotangulia huku kuwataja wa juu huku wote hawa hawako huku Afrika Mashariki kabisa. Sawa? Maana yake huku Afrika Mashariki hakuna anayelingana na Simba. Sio? Lakini haikuja kwa bahati mbaya wala haikuja kwa kuchipua tu kama uyoga. Simba wamejitengeneza kufikia kwenye level ambayo wamefikia sasa. Na Watanzania hapo walikuwa wanasema, wanalalamika kwamba Simba kwa nini Yanga haikualikwa? Wako wanaosema kwenye mkutano kwamba Yanga ni bingwa wa nchi. Yes, ubingwa wa nchi wa Yanga, ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo CAF wana nini cha kufanya na huo ubingwa wao? Sababu ile ni stage tofauti. Kwenye uwanda wa hapa nyumbani Simba na Yanga ziko kwenye stage moja, kwenye level sawa sawa kabisa. Lakini kwenye uwanda wa kimataifa Simba ni zaidi ya Yanga mara nyingi tu, kwa sababu kwenye hiyo table niliyokuonyesha Yanga inashika nafasi ya mwisho ikiwa na 0.5 alama points.
wanazidiwa mpaka na Namungo.
Wanazidiana na Mungu ambao wana alama 2. Sasa ukiwalinganisha hao kwenye uwanda wa kimataifa at international stage, Simba ni kubwa zaidi ya Young Africa currently tunapozungumza hapa, tunapozungumza leo. Kwa hiyo Simba ni kubwa zaidi ya Gor Mahia ya Kenya ambayo ina alama 9 sijui 6. Sawa. Kwa hiyo hata wakilalamika ni vile watu hawafuatilii haya mambo, na kuna vigezo vilivyowekwa ili club inayocheza mashindano ya Super League ya CAF ivifikie. Simba wamefikia hivyo vigezo. Sasa ni vile watu hawataki kufuatilia au wamejaribu kulocalize international stage, wameishusha to local, wakataka kulinganisha we na Simba mnafanyaje? Lakini nyinyi mnaweza mkawa mnatoka nyumba moja, mnakwenda shule, mnasoma darasa moja, mwenzio anapata division 1, wewe unapata division 4. Sasa hamwezi kulingana, hapa kati kuna utofauti. Nyinyi wote mmezaliwa na baba mmoja mama mmoja, lakini tunapokwenda darasani wewe una division 4, yule ana division 1. Sasa huyu mdogo wangu wote tumezaliwa wote, inasaidia nini na matokeo ya mtihani? Kwa Simba anapokwenda at international level kwenye mashindano ya kimataifa, quarter finals 3 kwenye miaka mitano kwa level za vilabu vyetu huku kwa sasa hakuna mtu aliyofikia level hiyo. Watu wanalalamika hawajaitwa, hawajaalikwa, sijui nini. Mmekaa huko wakati Barbara and the company wanakwenda kwenye events za CAF, several events. Walikuwa na Barbara, nafikiri amekwenda Morocco zaidi ya mara 3.
Ameenda Morocco, ameenda Cameroon.
Amekwenda Morocco kwenye AFCON, amekwenda Morocco kwenye uchaguzi wa CAF, amekwenda Morocco kwenye tuzo. Kwa Morocco amekwenda mara 3. Amekwenda Cameroon kwenye AFCON, alikwenda Nigeria kwenye event moja ya CAF pia. Hizi zote wakati anakwenda anakwenda kujitengeneza, anakwenda kufanya engagement na watu wakubwa na familia ya mpira wa Afrika kwa level ya CAF. Sio leo watu hawajui pia kwamba Simba wana wajumbe kwenye kamati ya mashindano ya CAF. Hawajui kwa sababu hawataki kufuatilia. Sasa CAF wanapoangalia Afrika Mashariki, CAF wanapoangalia Tanzania, Klabu ya kwanza wanaoiangalia ni Simba. Shehe, hii watu wanataka au hawataki? Tukiwa huku Afrika Mashariki, tukiwa huku nyumbani Tanzania, Simba na vilabu vingine viko sawa. At international stage, Simba ni zaidi ya klabu yoyote ya Afrika Mashariki, sio Tanzania. Sasa watu wanatakiwa kukubali tu. Kama wangaangalia hizo grades, unataka kumchukua mmoja, kwa nini wakuchukue wewe una 0.5? Kwa nini wakuchukue wewe una 9? Why wasimchukue mtu ana 20, 28 na mashindano yao mawili mfululizo amecheza Champions League quarter final, msimu uliofuata acheza quarter final ya Confederation. Come on. Hawa ni watu ambao wana stage kubwa, yeah.
Basi huyo alikuwa ni Jemedari Saidi, kafunguka mambo mengi sana kwa kile ambacho wewe ulikuwa unataka kukisikia kutoka kwake. Asante kwa kuendelea kwa karibu na channel yetu ya YouTube, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia tufuate kule Instagram, Facebook na Twitter, hivyo kafollow kule uweze kupata update ya stories zote za michezo. Mimi naitwa Mix Miss, nyuma ya kamera yupo mwanangu wa Tibu Shutikali, mfuate kule Instagram. Next time is gonna be a good day. Ciao.